Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Huku tunaambiwa ona na na ona na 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 kama nguna twakulaga ati.
Nigeria.
Alafu huku tunaambiwa kwangwaru eti wabanwe choo moyo wangu mwarobaini mchungu ukiuziwa.
Mchungu ukibusiwa, same mara kachuki, nyumba ikawa kibiti. Asawe nipatie vya kita.
Ebane, ngoma zote mbili zina majina ambayo design fulani kama hayaeleweki hivi. Nikikwambia uniambie maana ya Nana, huwezi kuipata maana yake, na nikikwambia uniambie maana ya Kwangwaru, huwezi kuipata maana yake. Huyu mtoto bana, naweza kusema amekuja na ndumba zake au ndele kutoka huko Makondeni, Mtwara huko ndani ndani, Mahuta, Tandahimba, kwa sababu mapinduzi ambayo anataka kuyafanya mpaka Diamond mwenyewe kastukia mchezo na kaamua kuanza upya mashambulizi. Ebane, unajua rekodi nyingi za mziki wa hapa East Africa ziko mikononi mwa Diamond. Yaani hakuna msanii ambaye ana rekodi nyingi kama ambavyo Diamond Platnumz anazo. Ukianza sijui msanii ambaye analipwa hela nyingi kwa show moja anayoifanya, it's all about Diamond Platnumz. Msanii mwenye hela nyingi, it's all about Diamond Platnumz. Msanii sijui anayefanya nini, it's all about Diamond Platnumz. Msanii mwenye mademu wengi, it's all about Diamond Platnumz. Msanii mwenye ngoma ambayo ina watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube, it's all about Diamond Platnumz. Msanii ambaye anaongoza kwa streamers katika platform nyingi duniani kama Spotify, iTunes na platform nyingine kadha wa kadha, it's all about Diamond Platnumz. So ana rekodi nyingi sana. Sasa kuna mtoto ambaye anataka kuja kufanya mapinduzi na Diamond kaushtukia mchezo baada ya ngoma yake ambayo alimpa sapoti kutaka kumpindua. Yaani alimpa sapoti mwenyewe kwenye hiyo ngoma na ndio ngoma ikawa kubwa, alafu inataka kuwa ngoma ya kwanza katika mtandao wa YouTube kwa hapa East Africa kutazamwa na watu wengi zaidi. Naizungumzia ngoma ya Kwangwaru. Before, sio before, up to now ngoma ambayo inaongoza kwa watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube ni ngoma ya Nana ya Diamond Platnumz featuring Mr Flavour all kutoka nchini Nigeria. Na ngoma ya pili ni ngoma ya Kwangwaru ya Harmonize featuring Diamond Platnumz. Maybe ngoja nikujuze tu, moja kati ya wasanii wenye nguvu sana kwa hapa East Africa, na ukiwaweka tu kwenye ngoma yako lazima ngoma ikimbie, basi ni ujamaa. Ujamaa ngoma zote ambazo wamehusika zinakimbia kweli kweli. Sasa alihusika kwenye ngoma kubwa, ngoma nzuri, ngoma kubwa, ngoma ikawa habari ya mjini, sio tu hapa East Africa, ni Afrika nzima kwa ujumla. Hapa naizungumzia Kwangwaru, na right now ina views kama milioni 57 hivi, zaidi, sio kama, zaidi ya milioni 57, na ngoma ya Nana ina views milioni 58. So zimepishana views chache sana hapo katikati, na huenda ngoma ya Kwangwaru ikafanya mapinduzi kama ambavyo Harmonize anatarajia iwe ngoma ya kwanza kuwa na watazamaji wengi ndani ya mtandao wa YouTube. Na Diamond design fulani kama kaustukia mchezo hivi na kaanza kuipromote ngoma yake na Mr Flavour Nana. Kaanza kuipromote upya right now, inazidi kukimbia tu. So sijui kama ngoma ya Kwangwaru itaifikia, lakini ilikuwa inaelekea kuifikia. So Diamond asingeshtukia mchezo mapema, huenda mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ngoma hii ya Kwangwaru ilipewa nguvu kubwa sana na Diamond Platnumz. Kwenye ukweli inabidi tuongee tu, hata kama tunazunguka mbuyu tunaenda wapi, lakini ngoma yoyote ile ambayo ukiona sura ya Diamond iko mule ndani lazima tu views wake watapanda isivyokuwa kawaida. Nakumbuka rafiki yangu Chege Chigunda kwenye ile ngoma yake ya Wache Waoane ndio ngoma ambayo ina watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube, kwenye YouTube channel yake ina views zaidi ya milioni 10, kitendo ambacho kwake yeye hajawahi kabisa kukitegemea. Ukiangalia sijui Tetema ina watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube. Ukiangalia ngoma zote ambazo Diamond Platnumz ameonekana mule ndani, lazima tu views zake zinakimbia isivyokuwa kawaida. Ngoma ambazo Diamond kaimba mwenyewe pia nadhani unaona mabala yake zinakimbiza views isivyokuwa kawaida. So jamaa design fulani kama na Kismart hivi ameipa support ngoma ya Kwangwaru na views zinazidi kukimbia. Alionekana sura mule na ngoma ilikuwa kali isivyokuwa kawaida, that's why inazidi kutazamwa siku hadi siku na inataka kufanya mapinduzi, na ye mwenyewe ndo alioipa Support ikawa kubwa kiasi hicho. So amestukia mchezo kwamba huyu bwana mdogo bana atakuja kuanza kuongea, maana Harmonize ninavyomjua kweli ana maneno. Ngoma yake hiyo ya Kwangwaru ikiwa ngoma ya kwanza kuwa na watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube, maneno yatatosha, mji utakaa hapa. So Diamond akastukia mchezo mapema na akaanza kuipromote ngoma yake ya Nana. Hapa kitu ambacho sisi, I mean mimi na wewe tunatakiwa kukisubiria ni tuone mtanange huu utaishia wapi. Mtanange wa ngoma ya kwanza yenye watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube utaishia wapi? Right now anaongoza Diamond Platnumz, ana ngoma yake ya Nana, lakini Harmonize yuko nyuma na ngoma yake ya Kwangwaru featuring Diamond Platnumz huyo huyo. So mtu mmoja yuko kwenye track zote, alafu hizo track zote ndo zinachuana, lakini track ya kwanza ni ya kwake na ya pili ikashirikishwa. So heshima kubwa itaenda kwa Harmonize. That's why na pia kastukia mchezo na kaanza kuipromote upya ngoma yake ya Nana. And right now views zinakimbia tu huko. Nilikuwa nataka nikusanue kama ulikuwa hujasanulika, inabidi nikusanue ujue hivyo. Sasa mtanange ni mkali, na ngoma inayofuatia ni VNOSB na Diamond Platnumz. Sijui tuhesabu ni ya nani kwa sababu anaizungumzia hiyo Remix imewekwa kwenye YouTube channel ya Diamond na inakimbia views kuliko ngoma zote. Ina miezi 4 tu tangu itolewe, lakini views up to now ina milioni 56, huku Kwangwaru ina milioni 57 na Nana ina milioni 58. Nana ina miaka 4, Kwangwaru ina miaka kama 3 nyuma. Utaweza ukaangalia hapo ina miaka 3 au miwili hivi nyuma. Ni 2018, ilitoka April 14 mwaka 2018. So unaweza kuangalia speed ya Yope ilivyo, alafu inafuata Inama featuring Fally Ipupa ni ya Diamond Platnumz, alafu inakuja African Beauty. Unaweza kuona ngoma za Diamond zimetawala sana hapo, lakini Harmonize na ngoma yake ya Kwangwaru anashika nambari 2 na anakimbia kweli kweli. So tuendelee kutega sikio na macho yetu katika YouTube channel yetu ya Middlesimba. Mzigo ukicheza cheza tu hapo, mimi lazima nikusanue. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Tanzania, and our tribe is Makonde. Music is our nature, and we are proud of our culture. Allow me to introduce to you our son, Konde Boy.
Jeshi. Dar es Salaam tunaandika historia kwa mara ya kwanza Uhuru Stadium. Chukua simu yako ushikilie vizuri, alafu wache kitoshi kimoja tu, wanna see your light. Dar es Salaam wanna see your light on. Yeah, I love that, I love that. Wamulike, wamulike. Sijaona bado, wamulike, wamulike, wamulike mpaka Nigeria. Kule kwenye majukwaa ya chini wamulike, tunamaliza show, wamulike. Seven, are you ready? Drop that shit, Seven.
Wima linatembea Kongo, sino lile Gwajima alimwagia kondo. Hey! Linawaokoa maka, kuna walong'oa meno za nilimtoa. Wote wote, hey! Zamigando kama hautaki, ipinde kama unakanda chapati, asalizungushe hadi kwenye bati. Hey! Basi kata taratibu utibu, usijepata
Ajali.
sogea karibu ulibu, nikudarike ki hey! Uno la nisi alinaga mifupa ukenda biarasi kuna fari pupa wote popote wanalimwaga yani kinaga ubaga wajaribu kushukutaga unondo linalegeza chaga linawaokoa kuna walong'oa lilimtoa yani a e i twende. Everybody say, asema hey, everybody say wote zamigando kama hautaki ipinde kama unakanda chapati izungushe hadi kwenye bati. Everybody.
Oh my God, it's better sound.
Dar es Salaam nafikiri tuliwaambia kuwa tutajaa, si ndio? Sasa tunaonyesha kwamba tulijaa na nusu. Hata wewe ukaa jukwani, wewe ukaa jukwaa la kule, hapa mpaka kule mwisho. Tunaweka mikono miwili juu for the love. This is Konde Boy. When I say Konde Boy, you say number one. Konde Boy. When I say Konde Boy, you say number one. Konde Boy. When I say Tigo, you say Fiesta. Tigo. Tigo. Mikono miwili sijaona bado miwili. Alafu tunapeleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Mulika tu tuone watu kulia, kushoto, kulia. Seven drop that shit.
Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia,
Weka mikono miwili juu. Twende.
kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia.
1, 7, 7. Konde Boy, everybody.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye Udaku, utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.
Asante.